MTZ TV, fahari ya macho yako.
Wapalestina wamekuwa ni taifa lakini ambalo limesambatika kutoka nchi yao ya Palestina pale Mashariki ya Kati miaka mingi, na ile nchi yao pia inadaiwa na Wayahudi. Mwaka 1917 Palestina ilikuwa ni koloni la Waingereza ambao walichukua nchi ile iliyokuwa inatawaliwa na Waturuki. Katika mwaka ule yule gavana wa Uingereza alikuwa anaitwa Balfour alitangaza tamko linaloitwa Balfour Declaration ambalo sasa limetimiza miaka 100. Katika tangazo lile alisema hivi: Wayahudi ambao walikuwa wamesambaa Ulaya nzima wana haki ya kurudi hapa Palestina au hapa Israel na kuunda taifa lao na kujenga serikali yao. Lakini alisahau kusema hapa pia kuna watu ambao nao walikuwepo ambao ni Wapalestina. Kwa hivyo tangazo lile lilipelekea Wayahudi waliokuwa wamesambaa Ulaya nzima kurudi, na hatimaye mwaka 1948 wakatangaza kwamba taifa jipya na nchi mpya na serikali mpya ya Israeli inaundwa, na tangazo hilo lilipata baraka za Umoja wa Mataifa. Lakini walipoanza kurudi hawa Wayahudi, Wapalestina wengi waliondoka, walikimbia, wengine walibaki. Na katika tangazo hilo la uhuru, kama vile tangazo hilo Balfour Declaration, Wapalestina walisahauliwa. Wale wachache waliobakia, wale ambao walikimbia kama wakimbizi katika nchi mbalimbali walisahaulika. Mwaka huo huo 1948 nchi ya Egypt ikatangaza vita na Israeli. Wakati huo nchi hizi zilikuwa bado changa, vita vile ikashindikana. Israeli ikazidi kuimarisha. Mwaka 1967 Waisraeli wakatangaza vita kwa nchi za Kiarabu, Misri, Syria na Jordan, na wakazidi kuwafukuza Wapalestina waliokuwa pale. Mwaka 1973 ikatokea vita nyingine, ikazidi kuwabana hawa, na sisi Tanzania tuliona hiyo si sahihi na tuliamua hata kuvunja uhusiano na Israeli mwaka 1967. Lakini jitihada za jumuiya ya kimataifa zikaanza sasa harakati za kuwarudishia haki hawa Wapalestina. Wapalestina walikuwa ni taifa, lakini taifa lisilo na ardhi, taifa ambalo halina serikali. Kama walivyokuwa Waisraeli, nao walikuwa ni taifa lililosambaratika, lakini wakawa hawana ardhi, wao wakarudi mbio kuja kutengeneza taifa pale. Msimamo wa Umoja Mataifa ni kwamba haya mataifa mawili yana haki ya kuishi pamoja na kuweza kila moja kuwa na haki ya kuunda serikali na waweze kuishi kwa amani. Huo ndio utata mkubwa uliopo mpaka sasa, na jambo kubwa ambalo sasa hivi linaleta mtihani kwa jumuiya ya kimataifa ni kwamba Waisraeli ambao walitangulia pale na kujilimbikiza wanazidi kujenga, hawatoi nafasi kwa hawa Wapalestina kuunda taifa lao. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Mataifa kwa ujumla wameunda hii kamati ili kuweza kutetea haki za Wapalestina. Kamati hii inatembelea nchi mbalimbali, lakini kati ya nchi za Kiafrika wameona umuhimu wa kuja Tanzania kwa sababu Tanzania daima imekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za watu ambao bado wanatawaliwa au walikuwa wanatawaliwa au wananyimwa haki zao za msingi, na wamekuja.